Mambo vipi mtazamaji wa chaneli ya Bio Media? Leo niko na good news bwana, lakini pia sio good news tu, ni habari ambazo kiukweli ni kama kuna mtu amejibu mashambulizi upande wa pili. Kwani mambo yamekaaje? Mimi ni Official Rose D bana, kama kawaida tunakutana hapa kunako chaneli ya Bio Media kwa ajili ya kuhabarishana nini kinaendelea. Leo Mange ametoboa siri, Haji Manara amefumaniwa kimapenzi na meneja wake wa Manara TV baada ya kuachana na Zailisa. Bana, mambo iko hivyo. Nikuulize kwanza mwanafamilia, umesubscribe kama bado, usalama ya kengele, alafu niendelee kukusanua kile ambacho kimetokea, kile ambacho kimeendelea. Bwana, kama ambavyo tunajua wiki kadhaa hivi zimepita, ndoa ya bwana mkubwa Haji Manara na mwanadada Zailisa iliweza kuvunjika. Sababu zilikuwa ni nyingi, mitandao ya kijamii kiukweli ilichafuka, vuta ni kuvute zikawa zinaendelea. Lakini baada tu hata ya wiki kutokuisha, mwanadada Zailisa aliweza kutambulisha penzi lake jipya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka hadhara picha pamoja na video zikimuonyesha ya kikis ile kimahaba kweli kweli na mtu ambaye bado hatujamfahamu ni nani. Sasa Haji Manara akawa bado amenyamaza. Tunaona kabisa Haji akawa ametulia, hatujasikia skendo yake yoyote, bado tu amekaa kimya. Mange akaweza kumgeuka pia Zailisa kwamba kwa nini amefanya vile, anamkomoa Haji, mbona kama siku hazijapita nyingi na tayari amekurupukia. Mambo yalikuwa mengi. So wiki chache tu hivi ambazo zimepita baada ya ndoa ya Haji Manara pamoja na mwanadada Zailisa kuvunjika, na sababu zao zikiwa nyingi kama ambavyo tuliweza kila mmoja akimshutumu mwenzake. So kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada maarufu Mange Kimambi ametoa taarifa ambayo inamshutumu Haji Manara kutoka kimapenzi na meneja wake wa Manara TV. Inasemekana bwana, mahusiano yao hao wawili yameanza toka kipindi yuko na mke wake Ruby, na wakati pia wa mwanadada Rushaina, wakati Haji Manara TV ikiwa haina muda mrefu, wawili hao walikuwa wanajificha ficha tu, hawataki kuonyesha kwamba wako kimahusiano. Kumbe kuanzia Haji Manara TV inaanzishwa ama Manara TV inaanzishwa, wawili hao kiukweli walikuwa tayari wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. So kimsingi hiyo inasemekana hata walikuwa wanaendelea hata kipindi Haji pia amemuoa mwanadada Zailisa, na pengine inawezekana kwamba sababu ya mwanandoa huyo kupelekea pia ndoa yake kuvunjika ni hiyo ya kuwa kimapenzi na meneja wake wa Manara TV. Haji Manara bwana, japo amekuwa akipinga tuhuma hizi ambazo zinamkabili kwa wakati huu kwa miaka kama miwili hivi na kusema kwamba ni jambo la uongo, lakini kupitia mtandao wa Instagram wa Mange Kimambi ameweka wazi tuhuma hizi ambazo zimekuwa zikiendelea tangu mwaka 2023, wakati ambapo Manara alikataa kutoka kimapenzi na mwanadada huyo ambaye ni mfanyakazi wake, kwa maana ya kwamba ni meneja wa chaneli yake ama TV yake ya Manara TV. Lakini pia nikukumbushe tu mwanafamilia kuwa Haji Manara amekuwa akilalamikiwa mara kadhaa na mpenzi wake Zailisa, kwani mtu ambaye ni malaya sana na anapenda wanawake wengi, hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Sasa wamehisi kuwa hata sababu ya kugombana pia wanandoa hawa wawili kwa wakati huu na kupelekea ndoa kuvunjika, huenda ni huyo huyo meneja wake wa Manara TV. Kumbe ndo maana bwana Haji Manara huwa bwana hadumu kwenye ndoa, kwa sababu kila anayemuoa lazima aachane naye. Sababu kubwa ni huyo meneja wake wa Manara TV ambaye amekuwa akitoka naye kwa kipindi kirefu sana, na kwa mujibu wa Mange ni kwamba ni toka mwaka 2023 yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu ambaye anafanya kazi kwenye channel yake ama TV yake ya Manara TV. So mambo iko hivyo mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji na mwanafamilia. Inawezekana tumejiuliza hizi tuhuma za Zailisa kusema kwamba Haji anapenda wanawake, Haji hajatulia, ana wanawake wengi, hatujathibitisha. Leo tumethibitishiwa na dada yetu wa taifa Mange Kimambi. Kama ambavyo tunajua mambo huwa kila siku anawekaga hadharani. So ameweza kuzungumza na kututoa hofu wafuatiliaji na wale ambao tuko kwenye kizungumkuti kwamba hawa wanawake ni kina nani. Amemtaja meneja wa Manara TV kwamba inawezekana yeye ndo amevunja ndoa ya Zailisa pamoja na Haji Manara. Una lipi la kuzungumza? Dondosha komenti yako hapo na tutakuwa tunaipitia vyema kabisa.